Mambo vipi mtazamaji wa Bongo Plus TV, karibu sana. Mimi naitwa Liz CK Papi wa moto kabisa. Niko na VGalaxy 96 Victor Madaha.
Mm.
Hii hapa ni Entertainment Flashback by the way.
Yeah. Mm.
Kila siku ama kila baada ya weekend tunakuletea burudani ambayo ilikuwa inatokea nyuma ya wiki, lakini pia kwenye weekend hapa matukio ambayo yametokea makubwa, lakini pia yale ya kufurahisha na matukio mengine ambayo unatakiwa kuyafahamu kupitia Bongo Plus TV.
Ndio.
By the way, thank you for watching. Thank you for subscribing. Kama bado hujasubscribe, subscribe Bongo Plus TV kwa sababu ndio sehemu pekee ambayo nakuletea burudani kila kukicha. Thank you. And inakuwaje mwanangu?
Safi.
Mzuka ni mwingi.
Poa bwana.
Weekend ilikuwaje?
Weekend ilikuwa nzuri lakini as you know tulipokea imesha vibaya.
Imeisha vibaya. Alafu sijajua kwa nini hivi. Nakumbuka last weekend tulivyokuwa tunafanya kipindi, iliisha vibaya kwa sababu Manchester tulichezea 7.
Yeah, ilikuwa too bad kwa upande wako.
Alafu ilikuwa Jumapili.
Yeah.
Alafu hii
Jumamosi yake ilikuwa ni nzuri pia.
imekuja kuwa mbaya Jumapili baada ya kupata taarifa za usiku wa Jumamosi.
Usiku na maana tumeamka nazo asubuhi.
Jumapili pia ikawa mbaya.
Yeah, yani da too bad, too bad.
Hii ni story ya kusikitisha sana by the way kutokea South Africa kwa kumpoteza msanii ambaye alikuwa ameingia sasa, amefanya vizuri, watu wamemuelewa, ndio ilikuwa line yake ya kuweza kutembea na upepo na ilikuwa ni ndoto tunasema come true dreams, yeah, amejipata
Mm. Sure. Mm. Mm. Amejipata. Yaani watu wanasema Swahili siku ni kujipata hivi.
kujipata. By the way, msanii Costa Titch ambaye alikuwa ni msanii wa South Africa, alikuwa akifanya amapiano na alifanya vizuri by the way.
Mm. Mm. Yes. Mm.
Ngoma yake ambayo ilitrend, watu wengi waliweza kuifahamu, ilikuwa inaitwa Big Flexa, ambayo watu wengi sasa tulimjua pale Costa Titch baada ya ile ngoma kufanya vizuri, lakini baadaye tukaja kuona ngoma ambazo walikuwa wakifanya na wasanii tofauti tofauti, collaborations zikawa nyingi by the way.
Yeah. Sana sana. Mm.
Akaja kufanya pia ngoma na msanii wetu Diamond Platnumz, akaja kufanya pia ngoma na Mbosso, na nadhani zilikuwa ni moja kati ya moments ambazo tutazimiss sana
Mhm. Yeah. Mbosso, yes. Tunasema zilimuintroduce katika game ya mziki wa Bongo Flava Tanzania.
for real, na alikuwa kabisa ni familia tunasema.
Na kitu ambacho nimekuja nikashangaa sana, kumbe mshikaji amewahi kufanya kazi na wasanii kama Nahreel.
Yeah.
Yaani I was like, ah, kumbe mshikaji Bongo ilikuwa ni
Na expect pia kusikiliza tunasema exclusive nyingi, kwa sababu naamini kwenye mkoba wake studio atakuwa na ngoma za watu wengi sana.
Aha. Mm. Naiona hii kitu maana Ommy Dimpoz pia tujibu kufuatilia, kumbe naye kafanya naye kazi. Yaani jamani, ni mtizii kabisa ni mshikaji, yani tunaweza kusema.
Wengi sana tutawasikiliza, wengi sana tutawasikiliza. Yeah. So kitu ambacho kilikuwa ni special kuhusiana na Big Flexa, Costa Titch alikuwa ni jamaa ambaye anaweza akaimba kwa vibe, lakini pia anaweza akacheza, umeona?
Mm. Sana. Mm.
Ile dancing move ya Big Flexa pale ilienda viral sana. Nadhani pia ilikuwa ni moja kati ya vitu ambavyo vilimuintroduce vizuri sana jamaa kwenye game.
Yes. Na nalianzia game huko pia.
Yeah, so watu watakuwa wanajiuliza by the way, kwa watu ambao wamesikiliza taarifa, watu wanajua tu jamaa ameanguka jukwaani akafa hapo hapa ama akafariki, hawajafahamu labda chanzo ni nini.
Nalianza katika dance. Mm. Yes.
Sasa sisi tutakuletea chanzo, lakini kabla ya chanzo nataka nikufahamishe kuhusiana na jamaa alizaliwa lini.
Mm. Mhm.
Hem, nipe details hizo hapo mwanangu.
Costa Titch mshikaji alizaliwa mwaka 1995.
Ina maana amefariki akiwa na miaka 27.
28 hapa.
27. Kijana mdogo sana.
Yani alikuwa yani bado kabisa yani.
Bado mdogo. Bado mdogo. Afu alikuwa amejipata. Unajua Afrika wengi tunapambaniaga dreams, lakini kwenye miaka 20, kuanzia 25 kwenda mbele ndio unaanza kuona mafanikio at least anachokifanya.
Mm. Yani ni umri ambao yani kijana yoyote yule ukishafikia miaka hiyo ndio umri ambao kila mtu anaanza katika, yani kama tuseme ulikuwa unajitafuta hivi, umejitafuta we, unaanza kujipata.
Unaanza kujipata.
Sasa ukiangalia umri kama huo ni namna fulani hivi ambao mtu anataka sasa pale ndo anaanza kuenjoy maisha yake, kama ni maisha, kama ni nini, umeona eh?
Yeah.
Na jamaa jina lake kabisa halisi anaitwa Constantino Tsobanoglu. Jina fulani hivi imetokea pale.
Naiona Costa Titch ilipotokea sasa. Constantino, naiona Costa Titch ilipotokea.
Na alizaliwa jamaa tarehe 10 Septemba ndio hiyo 1995, na amefariki tarehe 11 Machi 2023. Umeona eh? Na jina lake maarufu kama tulivyosema hapo mwanzo anaitwa Costa Titch.
Yeah. Ni Costa Titch aka Big Flexa.
Alikuwa ni rapper, mwimbaji pia, dancer. Alikuwa anafanya vitu vingi sana mshikaji. Umeona eh?
Yeah.
Na mwanzoni kabisa msanii Costa Titch alikuwa na mapenzi makubwa na kucheza ama kudensi na masuala yanayohusu burudani. Kisha mnamo mwaka 2014 Alihamia Johannesburg ambapo aliendeleza mapenzi yake kama rapper. Ndo alianza pale career yake sasa, akasema yo ni kama mtu anatoka mkoani anasemaje
Afu watu wengi walikuwa wanajiuliza mbona jamani kama mzungu hivi. Wasikuwa wanauliza kama mbona mzungu, afu mbona jamaa alikuwa mfupi afu mzungu. Ya, unajua South Africa ni moja kati ya nchi ambazo zimetawaliwa sana na wazungu. Yaani yani wazungu ni kama kwao, si umeelewa?
yeah, sure. Ndio.
Kwa sababu pia waliruhusu wale watu waweze ku develop. Ndio maana unaona pia hata nchi ya South Africa ni nchi ambayo ina maendeleo makubwa.
Sure.
Kuna watu weupe wengi. So mimi nahisi Costa alikuwa kwenye party ya Africa, amechanganya.
Half caste tuseme, ana uzungu na Uafrika pia.
Yeah.
Maana ukiliangalia ile hakuna mzungu anaitwa Tiso Banini, Sobanini, yani like majina ya Kiafrika kabisa yani.
Yeah, sure. Hata nilivyoangalia pia ile ilivyotoka ile statement ya familia kuhusiana na kifo, niliona pale jina la ukoo, jina fulani gumu sana.
Oh.
Sasa naomba nirukie moja kwa moja mpaka kwenye umauti ulipomfika Costa Titch.
Yeah,
By the way, watu kama nilivyosema mwanzo, taarifa zilitoka kwamba ameanguka jukwaani pale pale akafariki, lakini watu wengi hawajajua details za ndani aliweza kufariki kwa sababu gani.
Sure.
Sasa sababu za kifo cha msanii Costa Titch ni jamaa alikuwa na ugonjwa sugu, umeona, ambao ni wa kifafa.
Oh.
Alikuwa na ugonjwa wa kifafa ambao ulikuwa unafahamika na familia na watu wa karibu.
Okay.
So pale ilipotokea ilikuwa ni kama vile imemuaffect.
Sasa.
Unajua pia kifafa ni kunakuwa na connection kwenye ubongo. Kwa hiyo ukicollapse pale ni either uzimie ama uwe kama una degedege yani, si unajua?
Oh. Ah.
Yeah, so hii yeah, yani inakuwa ni moja kwa moja infection kwenye ubongo.
Ah. Ni kama network zinakuwa zinakata hivi. Ah.
Kwa hiyo kilichotokea pale nahisi pia kutokana na zile kelele, unajua, alafu pia kimpataga mtu kifafa, kama tumeshuhudia watu tuliosoma na watu ambao wana ugonjwa kama huo, uwage inakuwa ni ngumu sana kama kutakuwa na noise za kutosha pale mtu kuweza kupata ufahamu hapo hapo, lazima awe kwenye sehemu tulivu.
Aha. Mm. Mm. Mhm.
Ndio maana unaonaga mtu yule akianguka chap, wanamchukua wanampeleka sehemu ambayo imetulia, wanampatia huduma.
Mhm. Eh. Alafu CK, nilizungumza na daktari mmoja hivi kutokea pale, akaniambia atalielezea hili swala.
Yeah. Yeah.
Umeona eh? Hebu ngoja tujaribu kumpigia simu atuambie kifafa waga ina issue kama hii ikitokea, waga inakuwaje mara nyingi sana.
Inakuwa vipi? Yeah, itakuwa poa sana.
Umeona eh? Hebu tujaribu kama akipokea simu yake hapa itakuwa ni vizuri pia atuambie, labda kama yupo kazini pia tutatafuta na namna nyingine, labda hata wakati mwingine atalielezea hili swala.
Tuweze kuongea.
Umeona?
Sawa.
Nilijaribu kuongea naye akaniambia atatuelezea kwa uzuri zaidi ili swala liko vipi, lakini
Okay, so mimi naendelea na details hizi.
sawa.
Mshikaji alipoanguka pale jukwaani alipatiwa huduma ya kwanza.
Mm.
By the way, alianguka sehemu ambayo ilikuwa akifanya tamasha, ilikuwa ni tamasha la nchini South Africa ambayo inaitwa South Ultra Music Concert, lililokuwa linafanyika pale jijini Johannesburg.
Aha. Mhm. Mm.
So alipoanguka pale wakampatia huduma, na pale pale taarifa unajua za kifo watu walikuwa wameshafahamu kwa sababu alipoteza kabisa, alikata.
Mhm. Mm. Okay.
Kwa hiyo kupelekwa amenani kupokea.
Simu kidogo imekuwa nani? Aha.
Kwa hiyo ile kupelekwa hospitali ilikuwa kama vile wameenda kujipatia uthibitisho kwamba kweli ameshaondoka, kwa sababu pale pale inaonekana kama mshikaji alikuwa apumui na vitu kama hivyo.
Mhm. Mm. Okay. Na kuna watu nilijaribu kuongea nao, wakaniambia kwamba unajua ugonjwa wa kifafa unapokuwa unaumwa wanadai masuala kama ile light, unakumbuka, unajua utakiwi yani mwanga mwanga ule, unajua noise zile na nini na hali ya hewa ile pale, oh, vilichangia pia.
Mwanga, kelele kama nilivyosema mwanzo. Ndio maana unaona pale kwenye ile video, unajua aliamka mara ya kwanza baada ya kuanguka.
Yep. Mm.
Hasa ile kuamka, nahisi hivyo vitu vimechangia pia yeye kuanguka mara ya pili.
Mhm. Eti
Noise, kwa sababu pale ukisha collapse, unajua ubongo una tabia moja, hata wewe kichwa kikiwa inakuuma, sidhani kama unatamani kukaa kwenye kelele.
Mm. Uwezi
Unatamani kutafuta same peace ukatulia.
tulie. Mm.
Na ndio maana wengi vichwa vikituuma waga pia tunataka kulala. Kwa sababu macho ukiwa na gain position ya mwanga mwingi unazidi kusababisha mishipa inakuwa inauma zaidi.
Mm. Kichwa yani unakuwa unafikiria sana, michwa inakuwa inauma.
So nadhani alivyoanguka mara ya kwanza, alipopata nguvu ya kuamka, unaona alivyoamka akawa amesimama kama anaangalia washikaji yani.
Mm. Mm. Okay.
Afu akawa anatingishika akaanguka tena. Na maana zile noise na zile lights zilizokuwa anampiga nadhani pia zilichangia pia kuweza Sasa hiyo tunaingia uchambuzi wa Kiafrika. Tunatoka kitaalamu.
Okay.
Ila nadhani kwa sababu ya experience ya tuliosomea kidogo science tunaelewa.
Ehe. Aha. Mna understand kidogo.
Nadhani mwanga, kelele na ugonjwa kama kifafa, hivi degedege nini, huwaga ni vitu vinakinzana sana.
Aha. Mm. Oh.
Yeah.
Mm.
Japokuwa familia inasema kwamba pia alikuwa na ugonjwa sugu wa kifafa.
Kifafa.
Yeah, na kama unavyofahamu ndugu yangu, unaweza ukawa unaumwa alafu uelewi siku yako inaweza kaa lini.
Yeah, sure, ni wakati mwingine tunaishi lakini Mungu ndo anafahamu yote yale.
Mungu ndo anafahamu.
Na kwa sababu hata kuperform night kwenye maklabu so first time anaanza hii.
Yes, sio first time.
Amefanya mara nyingi sana lakini hii ndo imekuja tofauti.
Sasa kitu ambacho watu wengi kimezidi kuwasikitisha ni kwamba unajua Costa Titch alikuwa ana ukaribu kidogo na AKA baada ya AKA kuona pia jamaa anaweza.
Mm. Yeah, sure.
Alikuwa anaweza. So kuna ngoma alibahatika kufanya pamoja, lakini pia siku ya kifo cha AKA Costa Titch aliweza kuandika ujumbe ambao natamani kusomea hapa.
Mm. Mhm. Aha. Oh. Hebu tuambie jamaa alisemaje ujumbe?
Na hii kama unajua ndugu yangu ni mwezi uliopita, I mean mwezi mmoja uliopita kabla ya aliandika still doesn't feel real, love you forever big bro, akimaanisha kwamba yeye yeah, amini kama hii ni ya ukweli, lakini ndo hivyo sasa, ila anampenda sana.
Tuna mwezi tu mmoja. Mm. Mhm. Mm. CK, daktari ametupigia simu hapa.
Yeah. Yes, good time, good time, good time.
Ehe.
Jaribu
Dr. Zefa.
kwenye mic.
Habari?
Nzuri, vipi?
Safi, nimekupigia simu hapa, nipo kwenye kipindi.
Weka.
Ah,
Nipo kwenye kipindi hapa, tuko tunaomba kidogo, tuko kuna tatizo hapa, watu wataka walifahamu kidogo, na ndio maana nimekushtukiza. Kama ulikuwa na kazi zako pole, lakini samahani pia kwa kusumbufu.
sawa, hamna shida.
Ehe, tunaomba kidogo, kuna msanii anaitwa Costa Titch wa South Africa
Eh.
amefariki siku ya usiku wa kuamkia jana na ugonjwa wa kifafa. Umeona?
Juzi juzi.
Juzi.
Ah.
Ehe, alikuwa katika stage ana perform na ikatokea akadondoka mara kwanza, akasimama, baadaye akadondoka tena kwa mara nyingine, akawa ndo amepoteza uhai wake moja kwa moja pale. Sasa tukasema tukupigie simu leo wakati tupo kwenye kipindi hapa utuelezee ugonjwa wa kifafa kwa mtu kama yule kudondoka katika sehemu ile na akapoteza maisha, chanzo ama uhatarishi wa afya yake ilikuwa ni nini hasa mpaka ikatokea akadondoka na ikawa moja kwa moja akapoteza na maisha yake pale pale. Karibu sana.
Asante.
Eh,
Kwanza niseme tu kifafa bwana,
naam. Eh,
huwa ni ugonjwa kidogo yani ambao unahitaji uangalizi wa karibu zaidi kwa hao watu, kwa sababu ile kifafa wage na wakamata tu ghafla watu.
sawa sawa. Mm.
Na hao watu wa kupata kifafa mara nyingi waga na matatizo ya nerve, yani waga wana tabia ile ya kukata moto tu ghafla.
Okay. Okay.
Kwa ukimkuta mtu yupo kwenye sehemu sio nzuri kama ile, na maana alikuwa kwenye stage, ghafla akapatwa na hiyo kifafa akadondoka.
Mm. Naam. Mm. Mm.
Ni mambo tunasema ni mambo mengi ambayo yanaweza kumsababishia kufariki, kwa sababu huenda ile sehemu iliyokuwa ni ya juu zaidi amedondoka, alipodondoka akafika akajipigiza pale chini vibaya, umeona?
Mhm. Mhm. Mm. Okay.
Kwa hiyo sio kifafa kilichomuua moja kwa moja,
Mm. Okay.
lakini ni yale madhara aliyoyapata baada ya kuanguka.
Oh, akiwa na situation hiyo.
Akiwa na situation hiyo.
Ehe, yani baada ya kuanguka, ile kuanguka ilimletea madhara gani?
Okay. Mm.
Nadhani yale ndio yaliyosababisha kumuua haraka haraka, kwa sababu kifafa chenyewe hakiwezi kukuua ghafla hivyo.
Okay.
Ehe, sasa kwenye kuanguka hapo yaweza kuwa labda alipata labda madhara kichwani, labda alianguka akapata madhara kichwani, kitu ambacho kinaweza kumsababishia kufariki, au tuseme alipata mshtuko wa moyo.
Aha. Ah. Aha. Mm.
Na kitu kingine watu ambacho waga hawajui,
Sawa sawa.
watu huwa wanapenda sana kushikilia ile tatizo alilokuwa nalo, lakini hawajui pia kunaweza kukawa kuna tatizo lingine pia alilokuwa nalo iliyoweza kumsababishia, tofauti na kifafa.
Okay. Okay, sawa sawa.
Lakini kwa ufupi tu naweza nikasema hivyo, sio kifafa kilichomuua hapo kwa hapo, lakini ni yale madhara baada ya kifafa kumpata, yale madhara aliyoyapata ndio yaliyoweza kumuua kwa hapo.
Ni kudondoka. Aha. Mm. Mhm.
Kwa sababu kama ni kifafa tu ungekuta kama angelikuwa labda amekaa, ungekuta kifafa kingemkamata kwa muda huo, alafu ganda hivyo hivyo kwa muda, baadaye akarudi kwenye fahamu yake akaendelea na maisha kama kawaida.
Okay. Mm. Sawa sawa. Mm. Dr. Zefa,
Naam,
niko na mtangazaji mwenzangu hapa, labda na yeye ako na mawili matatu ya kukuuliza. Hebu zungumza naye hapa.
Daktari kwema?
kwema tu, habari?
Salama. Sasa kwenye hili swala pia
Ndio.
watu wengi wanasema kwamba kama sio kifafa ndo kilichomuondoa uhai wake, ama huu ugonjwa haswa ukimkuta mtu kwenye situation ya kelele nyingi ama sehemu yenye mwanga mkali, huwa pia una madhara ama inakuwa vipi?
Hamna madhara ya moja kwa moja ya namna hiyo.
Mm.
Okay. Sawa. Basi shukrani kwa muda wako bwana.
Asante, asante.
Dokta, tutakutafuta kama kuna jingine ambayo itatokea basi tutakupigia tena uweze kutuelezea masuala kama haya pia.
Haya, haya.
Au kila la heri. Okay.
Haya, tumepata sasa uchanganuzi wa kisomi zaidi.
Mm. Inawezekana labda tulikuwa tuna inawezekana kweli alichokisema kweli, inawezekana, maana wagonjwa wa kifafa sio kila mmoja anayedondoka aga anapoteza maisha pale pale.
Kwa situation kama ile, naanza kupata point pia kwamba inawezekana pia alivyoanguka labda, unajua anaweza kawa alianguka na situation yake.
Mm. Eti eh? Mhm. Mm. Mm. Normal yani.
Alivyoanguka na ile situation ya kupatwa na kifafa, labda alijigonga sehemu ambazo unajua kama tatizo linatokea kwenye ubongo, ina maana kama alijigonga sehemu mbaya ikaongeza pia tatizo, ikachangia kifo pale pale.
Mhm. Mm. Likaongeza tatizo, ikaongeza. Kwa sababu pia hata ukiangalia wakati wa kwanza anadondoka, aliweza kusimama pia.
Alidondoka, kama alijikwaa.
Ni kama pale pale kwenye stage akudondoka chini akasimama pia.
Yeah.
Ukiangalia ile nyingine ile ni kama alidondoka chini kwa mashabiki kule.
Na hujui sasa alijipigiza wapi.
Umeona eh? Na chini kulikuwa na vitu gani labda huwezi jua labda. Umeona eh?
Yeah, mimi nadhani hii inaweza kawa pia ni sababu ambayo ime dondosha pia comment yako hapo.
Imekaa kitaalam pia.
Ya, kama ni mtaalamu ama una ndugu yako ambaye unaweza ukamuuliza pia tukapata pia details za kutosha, weka kwenye comment section hapo.
Mm. Sure. Mhm.
Sasa hivi tufunge close ya Costa Titch.
Ulikuwa unaendelea na kuna kitu ulikuwa unakizungumzia hapa kabla tujapiga simu.
Nilikuwa nazungumzia sehemu ambayo alikuwa akifanya tamasha ambayo ilikuwa ni Johannesburg.
Okay.
Tamasha ilikuwa ni South Ultra Music Festival ama concert.
Mhm. Mhm. Okay.
So hiyo ndio sehemu ambayo ilikuwa ni sehemu ya mwisho Costa Titch kuweza kushuhudia ulimwengu, kushuhudia dunia yake.
Oh, ooh. Mhm. Mm. Sawa.